Familia ya marehemu Ally Kondo Mkasi imelazimika kulala nje kwa takriban wiki moja baada ya nyumba waliokuwa wakiishi kubomolewa, huku wakilalamika uongozi wa serikali ya mtaa kuhusika na hujuma ya kuuzwa kwa eneo hilo. Mwanahabari wetu Temaluge Kasuga na taarifa zaidi kutoka Dar es Salaam.
Azam TV imefika eneo la Manzese jijini Dar es Salaam ambapo imekuta familia hii na kujionea hali halisi ya eneo hilo kama anavyoeleza mama mwenye nyumba.
Kama wao wana hati milki ya ardhi hii, hebu ya nyumba hii, mimi nilikuwa naitaka waitoe. Mimi hapa ndo nitaondoka. Lakini kama hawakutoa mimi sitaondoka, nitakubali kufa hapa hapa mpaka damu yangu ya mwisho, alivyoniambia mume wangu, ife hapa.
Tuna siku leo kama ya 5 au 6 tunalala katika mazingira kama haya, lakini mazingira haya hapa alisababisha ni shangazi yetu baada ya kuongopa kwamba hapa ni sehemu ambayo ameacha marehemu baba yao, aliyakuwa hati miliki toka za mwaka 80 hapa zinaonyesha ni baba yetu na mama yetu ndio waliojenga mahala hapa.
Mmoja wa watu wanaotupiwa lawama ya kuhusika na kuvunjwa ama kuuzwa kwa eneo la nyumba hii ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mnazi Mmoja kata ya Manzese, huku akitafuta nakala za uthibitisho wa suala hilo.
Nyumba hiyo imeuzwa na mahakama baada ya kutokea kutokuelewana kati ya ndugu. Bwana Mkasi ambaye ni baba wa watoto analalamika, anao dada zake wawili. Miongoni mwa hao dada wawili, mmoja wao ni msimamizi wa mirathi ambaye anaitwa Zuena. Baada ya kutokea kutokuelewana, ikaamuliwa na mahakama kwamba nyumba iuzwe wagawane, kwa sababu nyumba ya urithi. Aliyepewa priority ya kununua ile nyumba alikuwa ni Bwana Mkasi ambaye ni baba wa hawa walalamikaji. Kwa bahati mbaya alishindwa kutoa ile fedha ambayo ilikuwa inatakiwa, badala yake mahakama ikauza ile nyumba. Iliuzwa na marehemu Mkasi akiwa hai, na fedha zikagawiwa kwa watu wote watatu. Wale wawili dada zake Mkasi walichukua fedha. Fedha haya walalamikaji ambao ni ya marehemu Mkasi ziko kwenye mahakama ya mwanzo Sinza, na ndiko shauri lilikofanyikia.
Kwa maelezo ya mwenyekiti huyo, eneo hili mmiliki halali baada ya mahakama kutoa hukumu ni Bwana Aurelian Msigwa, na juhudi za kumpata zimeshindikana.
Na hii ndo hali halisi ya familia ya marehemu Mzee Ally Kondo Mkasi ambaye ameacha watoto 7 na wajukuu 15. Mimi ni Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.